Bondia namba 1 nchini Tanzania Hassan Mwakinyo aka Tornado, ambaye kwa sasa yuko nchini Marekani, hii leo ameandika ujumbe uliowasikitisha watu wengi katika mtandao wake wa Instagram. Kumbuka hii leo ni siku ya mama duniani, na Hassan Mwakinyo hivi karibuni, kama utakuwa unakumbuka msikilizaji, alimpoteza mama yake kipenzi, na ametumia siku ya leo kwa ajili ya kukumbusha umma juu ya umuhimu wa mama. Katika ukurasa wa Instagram wa Hassan Mwakinyo ameandika, kwenye maisha yako utakutana na watu wengi ambao wengine watakuwa tayari hata kuyatoa maisha yao kwa ajili yako, but wengi miongoni mwao hutarajia kurudisha kitu kwa kile walichofanya kwako. Hata wakikosa bado watazungumza juu ya fadhila zao kwako, but ni mama pekee ambaye anaweza kuruhusu maisha yake yaharibike na hata kuna wakati kuwa tayari kupoteza maisha ili ipatikane salama kwa mtoto wake, bila ya kujali kama kuna kitu atarudisha kutoka kwa mtoto wake. Na hii ndio tofauti ya mama na watu wengine. Mwenyezi Mungu awajalie wamama wote wenye mapenzi na watoto wao, ikisha tujalie pepo kwa wazazi wetu wema waliotangulia mbele za haki. Ni ujumbe wa uchungu, niweze kusema hivyo, wa Hassan Mwakinyo alioandika kwa masikitiko makubwa katika mtandao wake wa Instagram. Bondia huyo kutoka nchini Tanzania amewafanya watu wengine pia katika mtandao wake huo wa Instagram katika comment kububujikwa na machozi kama Juarez Mbawala, ambaye yeye ameweka vialama vya kushukuru, kuweka alama ya machozi katika ukurasa wa Instagram wa Hassan Mwakinyo, hasa katika sehemu ya comment. Madiga Sami yeye ameandika amin. Amin Modern yeye ameandika inshallah, na wengine pia wakiandika ujumbe wao katika ukurasa huo wa Instagram wa Hassan Mwakinyo. Na Muga Jeyara yeye ameandika amin inshallah, pamoja na Mpenja HR ameandika amin, amin, amin. Ni ujumbe wa Hassan Mwakinyo katika siku ya mama duniani leo. Nini unachozungumza katika siku hii ya mama duniani? Wewe unasikiliza taarifa hii, nini maoni yako na una ujumbe gani katika siku hii ya mama duniani? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.